Siku chache baada ya lugha ya Kiswahili kuidhinishwa rasmi kuwa lugha ya nne ndani ya Jumuiya ya Maendeleo ya Nchi za Kusini mwa Afrika SADC, tayari Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA limekiri wanapaswa kujipanga ili kuwa na wataalamu wa kutosha ili kukidhi mahitaji. Katibu mtendaji wa BAKITA Dr. Seleman Sewangi amesema hadi sasa wameshaandaa kanzidata, lengo ni kuendana na mahitaji, huku mkurugenzi wa taasisi ya Kiswahili Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Aldin Mutembei akisema kuna utaalamu wa kufundisha Kiswahili bila kufahamu lugha nyingine. Temaluge Kasuga amefuatilia swala hili.
Tumefika katika ofisi za Baraza la Kiswahili Tanzania na tunakutana na katibu mtendaji Dr. Sewangi kujua ni kwa namna gani Kiswahili sasa imekuwa fursa zaidi kwa SADC.
Tunapozungumzia fursa ni kwamba nyaraka za SADC sasa zinaweza zikasomeka kwa Kiswahili au Kireno au Kiingereza au Kifaransa. Katika muktadha wa aina hiyo utahitaji sasa huduma ya tafsiri, kutafsiri zile nyaraka. Ziko nyingi ambazo ziko kwenye hizo lugha, sasa itabidi zitafsiriwe ziwe kwenye Kiswahili. Ni zoezi zito. Kwa hiyo unahitaji uwe na wataalamu wazuri wa tafsiri. Na kuwa mtaalamu wa tafsiri ni kwamba ujue ile lugha, tunasema lugha chanzi, ile ambayo unataka kutoa ule ujumbe kwenye hiyo lugha upeleke lugha nyingine.
Mi nadhani mchakato huu ufanywe haraka na mamlaka zinazohusika, ikiwa ni wizara inayohusika, ikiwa ni yeyote anayehusika katika serikali, atufungulie tu mlango. Akitufungulia aanze kutudai, jamani, nyie walimu wa Kiswahili, hebu leteni wanafunzi wa Kiswahili, ni walimu wa walimu, hebu leteni haraka haraka tuwapeleke. Ataona jinsi ambavyo watu wako wengi sana, wengi mno, wengi kabisa.
BAKITA hadi sasa imeshaandikisha wataalamu wa Kiswahili zaidi ya 1,100, lakini sasa kinachowapa maswali ni uwezo wa wataalamu kufahamu lugha zaidi ya moja.
Je, uwezo wao wa kukabiliana na haya majukumu mapya ukoje? Na hilo swali linaenda moja kwa moja kwenye umilisi wao wa lugha mbalimbali ukoje. Tunajua Kiswahili vizuri sana, lakini niseme tu hapo kwamba nachelea kama tuna watu wengi wanajua Kireno. Tunao wachache. Na wale wachache walioko wanaojua Kireno walipatikana wakati wa awamu ya kwanza kabisa, ambapo kulikuwa na utaratibu wa kupeleka wanafunzi wa Tanzania Msumbiji wasome Kireno na wa Msumbiji waje wasome Kiswahili huku.
Ni jambo zuri wanafunzi wetu wafahamu lugha hizo nyingine, wafahamu Kireno, wafahamu Kiingereza, wafahamu Kifaransa, kama ambavyo tunatia moyo wafahamu Kichina. Ni jambo zuri na tunatia moyo wafanye hivyo, lakini si lazima, sio kigezo kwamba hawa ndio tutakaowapeleka kwa sababu wanajua hii, hawa hatuwapeleki kwa sababu hawajui hizi lugha. Hapana, hata subiri hilo. Wakituambia kesho kwamba Msumbiji inahitaji walimu 200 wa kufundisha lugha ya Kiswahili, tunasema ni hawa hapa, tunao tayari.
Afrika ya Kusini ni nchi ya kwanza kutoka SADC ambayo tayari imeshaingiza kwenye mtaala wake somo la Kiswahili, na hapa Profesa Mutembei anabainisha hatua iliyofikiwa kwenye mchakato huo.
Afrika Kusini kwa sasa hivi wameomba mitaala kwamba tunaomba Tanzania tuletewe au tuandikiwe mitaala ili mitaala hiyo iingie katika shule za msingi, katika ngazi ya shule za msingi na katika ngazi ya sekondari na baadaye vyuo. Sasa wale watu wa ukuzaji mitaala pale serikalini, ukienda pale unaweza kuuliza pale TAE, wanajua sasa ndio kazi inayofanyika sasa hivi.
Ufundishaji wa Kiswahili umebeba sura tatu ndani ya SADC, ikiwemo makubaliano ya serikali na serikali, chuo na chuo, na bila kusahau watu binafsi, ambapo makubaliano ya chuo yanatoa nafasi kwa wanaokwenda kufundisha kujiendeleza na kupata shahada ya pili. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Ulikuwa unaniambia?
Nakwambia kuna Kiswahili hasa watangazaji wanapenda kusema kwamba muda unatutupa mkono, muda unakwenda kasi.
Muda umetutupa mkono.
Kiswahili wanasema muda titi.
Ndo nini sasa?
Ti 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 ti.
Makubwa.